Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, hapa ni somo la kumvuta mpenzi wako kwa kutumia namba yake ya simu. Tuchukulie namba ya simu ya mpenzi wako, labda hii ndo namba yake mpenzi wako ambaye unataka umvute kakukimbia. Unachotakiwa ni kuiandika hii namba kwa kutotoa alama ya kujumlisha, andika namna hii. Lazima utumie kodi katika upande wa namba, kodi ya eneo lako au nchi yako. Baada ya kufanya hivyo, jifunze kubadilisha hizi herufi zote ziwe katika mfumo, hizi namba zote ziwe katika mfumo wa herufi. Kivipi? Kuna alifu, kuna b, kuna t, c, jim, he na khe, kuna dali, kuna dhali, kuna re, kuna ze, sin, shin, sad, dhadi, twe, dhe, ain, ghain, fe, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, he, lam, alif, ye. Sasa namba ya simu ya mtu unataka kumvuta ndio hii hapa. Namba ya simu ya mtu unataka kumvuta ndio hii. Lakini hii namba itabidi ubadilishe hii namba iwe katika mfumo wa herufi. Sawa? Sasa alifu hii maana yake ni 1, b ni 2, t ni 3 na kadhalika kama unavyoona hapa. Hii lamu alifu hii kuna lamu na alifu ambayo tayari huko zimeshatajwa. Alifu hii hapa na lamu ndio hii hapa. Ndio maana hapa hatujaweka idadi, kwa sababu lamu alifu maana ni lamu na alifu, na herufi za Kiarabu ziko 28, haziwezi kuwa 29 hapa. Kwa lazima ziwe 28. Kwa hiyo tumeona hapa idadi zake. Sasa hii namba yake ya simu ndio hii hapa. Hii tatu, umeona tatu hii? Hii tatu sasa na hii te. Hapa katika namba ya simu kuna alifu sasa na 1, kuna 9 sasa na dhali. Sawa? Kwa hiyo sasa unachofanya, badilisha hii namba ya simu iwe katika herufi. Namba ya simu iwe katika herufi. Jamani, hii ni jilbu moja kubwa sana ya kumvuta mtu kwa haraka sana. Na ukimpigia simu lazima atapokea tu. Hata kama alikuwa apigi, atakupigia. Ataanza kukutafuta wewe. Ni hatari sana hii. Tunarudia tena ile namba ya simu. Tumesema hii itakuwa sawa na jim, si ndivyo? Ukitazama jedwali, maana inatakiwa uwe makini kutazama ile jedwali ili usije ukakosea. Kwa hiyo hapa ni alifu, hapa ni dhali, na hapa ni dhali, hapa ni alifu, hapa ni te, hapa ni khe, hapa ni jim. 7 hii ndio ile ile te, 5 ndio ile ile jim, hapa ni jim tena, alafu hapa itakuwa b. Kwa hiyo kumbe herufi zetu ndio hizi hapa. Tuna jim, tuna alif, tuna dhali, tuna dhali, tuna alif, tuna te, tuna khe, kuna jim, kuna te, kuna jim, kuna jim, kuna b. Sawa, tumeona hapo katika hizo herufi. Sasa unachofanya, kuna ukitazama vizuri kuna herufi ambazo zimejirudia, unatakiwa uandike mara moja moja. Kwa mfano jimu hapa ziko nyingi, tuandika jimu moja tu. Alifu, tuna alifu, tuna dhali. Hii ni dhali tena imeshajirudia, tumeshaandika hapa, inatosha. Hii inawakilisha hizo nyingine. Alifu tumeshaandika hapa, te imeshawakilisha te nyingine, khe itawakilisha khe nyingine, jim imeshawakilishwa, te imeshawakilishwa, jim imeshawakilishwa, jim imeshawakilishwa, b bado haijawakilishwa.
Tuko pamoja vizuri? Kwa hiyo hapa tumepata hizi ndio herufi za dhati za namba yake ya simu huyo mtu ambaye tunayetaka kumlipua. Sasa baada hapo unafanya kama ifuatavyo. Baada ya kupata hii, baada ya kuzipata hizi herufi, unachokifanya ni kama kifuatacho. Herufi zetu ni jim, alif, dhali, te, alafu khe, alafu be. Sasa hapa tunazipanga hizi herufi kwa mpangilio, kwa sababu katika herufi hata zile ABC huwa zina mpangilio. Sasa hizi katika ujaji wake, hebu tazama hii jedwali. Umeona pale haiwezi kutangulia b kabla alifu. Alifu inaanza inafuata b. Sasa na hapa ni hivyo hivyo. Siku zote tunaanza na alifu, na hapa kunafuata b ipo. T ipo, th hamna, jim ipo, he hamna, khe hamna. Khe ipo. Dali hamna, dhali ipo. Sawa? Kwa tumepata hizi herufi hizi hapa. Alifu, b, t, jim, khe na dhali. Sasa hii tuunganisha, taandika hivi. Hapa ndo tumeshaziunganisha. Kipande chetu cha kumlipua mtu huyu aje haraka kitaandikwa kama ifuatavyo. Haijit. Haya, tutaandika hapo. Sawa. Alafu sasa kama unataka aje kama kichaa vile mtu aliyechanganyikiwa, unataka aje mtu ambaye amejazibika kimapenzi kwelikweli na ana hamu kubwa sana na wewe, utaandika hapa kamithili majnuni. Kamithili aje kamithili majnun. Kamithili majnun. Utafunga hapa na Khatam Suleimani. Fa Khatam Suleimani bin Dauda alayhi salam. Haya, tayari kipande chako hiki kimeshatimia. Kipande hiki utakisomea. Utaandika hivi vipande viwe 35 na utasomea. Lakini hivi vipande utaweka ndani yake ubani, vitu vya kuweka ndani. Ubani maka, pilipili manga au pilipili mtama. Alafu pia utachanganya na pilipili kichaa. Pilipili kichaa. Kisha ukishachanganya hivyo vitu pia na chumvi mawe. Yaani hivi vipande unaandika 21, 35. Ukishaviandika vyote, unatakiwa hivi vitu au hivi vipande uvijaze ndani ubani maka, pilipili manga, pilipili kichaa, chumvi mawe, na vyote unafunga pamoja. Kwa hiyo unakuwa umechana karatasi. Unaweza ukachana karatasi zako vipande kama hivi ukawa unavyo vingi 21. 35 samani, 35, kisha ukawa umeandaa hivyo. Sasa kinachofuata baada ya hapo ni kuweka hizo bukhuri zako hizi. Unaziweka bukhuri zako katika kipande chako, sawa. Baada ya kuweka katika kipande chako, unasomea. Unasomea kitu gani? Sawa, unasomea kitu gani? Hili ndio swali ambalo wengi tunajiuliza kwamba kitachosoma pale ni kitu gani. Je, naangalia kitabu changu hapa ambacho kinahusiana na mivuto. Kitabu changu Kitabu al-Mahabba. Naam, lazima uzingatie taratibu za usomaji ili jambo lako likae vizuri. Nataka nionyeshe, nipige picha, kinaona hivi vitu mara nyingi ukitaka ukionyesha unaweza kushangaa unafungua kitabu uone, lakini ukiweka kitabu pembeni Inakuja kichwani wakati tunatafuta uone. Haya, utasema Bismillah sharahi ndahmu ta'ali mutaali fi uluwi aina lajnadi alkhanash mazia kadum sahib dukhan aina rakib alfilm ta'ab thuban. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karafus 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 almush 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 dash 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 tahlush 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 tawakkal ya khudam ya khudam ya khudam ya khudam ya khudam saa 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 ajal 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 waha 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 ajal ajal saa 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 barakallahu fikum alaikum tawakkal maimuna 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 banukh aswad. Basi utasema maneno hayo mara 21 au mara 7 pia inatosha, hata mara 35 7 21 inatosha. Kisha baada hapo hicho kipande chako utakuwa unakichoma katika moto muda wa jioni, muda ule baada ya swala ya magharibi, utakaa na kitezo chako utaweka katika moto, utachoma na utamuita unavyotaka wewe. Basi yule mtu atakutafuta mwenyewe katika simu. Nafikiri imeeleweka vizuri.